Mtazamaji wa JLTV, leo tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Lengo hasa ni kuhakikisha wanafunzi wa Tanzania wanaondoka hapa nchini kuelekea katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuchukua maarifa na kuleta hapa nchini Tanzania. Global Education kimehakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye anahitaji kwenda kusoma katika vyuo vikuu katika mataifa mbalimbali basi anafanikiwa. Na hapa niko na kijana, yeye atatuambia anaitwa nani na atatuambia anaelekea nchi gani na anaenda kuchukua kozi gani. Mambo vipi?
Sawa kabisa, fresh.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Revocatus James. Naenda China kuchukua course inaitwa MBBS, Bachelor in Medicine and Bachelor in Surgery katika chuo cha Zhengzhou University.
Safi sana. Hebu tuambie, lengo hasa la wewe kwenda kusoma nchini China ni nini hasa? Kitu gani kimekushawishi mpaka ukaamua kwenda kusoma China?
China ina diversity kubwa sana ya watu. Ukiangalia ni mataifa mengi sana yako pale. Either ni kama ni kibiashara au wanaenda labda kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba nikienda pale nitapata exposure mbalimbali ambao huenda sio katika field yangu ya kielimu, kwa hata kibiashara, kiuchumi, kivyovyote vile. Nitapata exposure, nitapata different ideas ambazo zitakuwa ni tofauti, kwa hivyo itanisaidia katika maendeleo yangu binafsi na huenda nitakuja kuleta maendeleo ya kitaifa kabisa kijuu.
Mi natamani kuweza kufahamu. Kuna yule ambaye hawezi kujua Global inasaidia nini, lakini kuna yule mwingine ambaye yuko mkoa anahitaji kuifahamu Global. Wewe ulifahamu vipi Global?
Global nilijua kwanza sababu nilipata matangazo flyers mbalimbali, afu na pia shuleni katika mashule mbalimbali Global ina mpango ambao unakuwa wanaenda katika shule mbalimbali, lakini mwisho kabisa nilijua kwa rafiki yangu. Kwa hiyo yani baada ya kuona hivi vyote, mwisho rafiki yangu ndo akaja akaniambia akasema kweli Global ni nzuri, na nikaja na kweli inasaidia sana. Mimi nimefanyia kila kitu mpaka sasa hivi hapa unavyoniona niko naenda, wao ndo wamefanya kila kitu. Yani mimi I literally did nothing. Wao ndo walikuwa wanafanya kila kitu mpaka mwisho, na wamenisaidia sana mpaka nimepata chuo kizuri na kila kitu wamemaliza.
Wow. Umekiona chuo chako?
Nimekiona chuo.
Hebu kielezee kidogo.
It's one of the best kwa kweli, facilities zote zipo, everything that you need in learning, especially sababu mimi naenda kusoma medicine, for everything that you need, practical laboratories, equipments, kila kitu. Ni shule ya kisasa kabisa na
Safi sana. La mwisho kabisa kutoka kwako, wewe ni kijana na unaondoka hapa ukiwa umeacha wazazi, umeacha taifa na unaenda kuwakilisha taifa lingine. Tuna mahusiano mazuri sana kati ya Tanzania na taifa la China. Miongoni mwa mataifa ambayo watu wengi wanayaangalia kwa sasa ni China. Hebu tuambie, Watanzania wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee mazuri na inshallah Mungu akijalia tutakuja kukutana katika hospitali mbalimbali nzuri au hata ya kwangu, tukija kujaribu kuleta maendeleo katika swala zima la health hapa Tanzania.
Safi sana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri, uende salama. La mwisho kabisa, una lipi la kuambia wazazi? Tuage.
Wazazi nawaambia tu kwamba kama ulikuwa na doubts zote kuhusu Global, hakuna doubts zote sababu ni taasisi nzuri sana ambayo itasaidia kabisa mwanao na atahakikisha kupata elimu nzuri. Yani kuanzia foundation yake, kama huku foundation yake kwa nzuri, basi atakapoendelea kwenda chuo kikuu basi itakuwa nzuri zaidi, na mwisho wa siku atakuja kupata mafanikio mazuri mbeleni.
Kila la heri. Bila shaka umeweza kusikia kijana ana ndoto ya kuja kuwa daktari mzuri, lakini ana ndoto ya kuja kujenga hospitali mbalimbali hapa Tanzania. Ana ndoto ya kuja kuwa miongoni mwa madaktari bingwa hapa nchini Tanzania. Haya yote yamesababishwa na nani? Ni taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link, ambao wao ndio wamesababisha kijana huyu kuweza kutimiza malengo yake. Leo anaanza safari ya ndoto yake.